Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu kwenye KTN Leo Wikendi. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa yuko tayari kushauriana na upinzani katika masuala ya kitaifa, lakini amewaonya wanasiasa wa upinzani dhidi ya kuingiza chuki katika majadiliano na serikali. Uhuru alisema hayo katika chuo kikuu cha Kibabi magharibi ya Kenya. Robert Wanyonyi na taarifa zaidi.
Sherehe ya kupeana cheti rasmi kwa chuo kikuu cha Kibabi imekamilika, ambapo Rais Uhuru Kenyatta akiambatana na makamu wa Rais William Ruto na mawaziri mbalimbali na pia viongozi kutoka katika eneo la magharibi ya Kenya wamefika hapa. Safari ya Rais Kenyatta ilianzia katika mpaka wa Kenya na Uganda katika mji wa Lwakhakha, ambapo alifungua afisi za forodha kabla ya kuhutubia mikutano mbalimbali katika mji wa Sirisia, Chwele, Mayanja, ndiposa akafika hapa katika eneo la Kibabi kupeana cheti rasmi. Na katika hotuba yake Rais Kenyatta ameongelea swala la kupigana na ugaidi, huku akitoa rambirambi zake kwa taifa la Ufaransa baada ya shambulizi la kigaidi ambalo limeua zaidi ya watu 150. Na rais amesema kwamba atazidi kuunga mkono serikali ya Kenya katika vita vyake dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab katika taifa la Somalia. Viongozi mbalimbali kutoka katika eneo la magharibi pia wameongea katika hafla ya leo.
Sisi kama Wakenya lazima tuendelee kuwa vigilant kwa sababu watu hawa bado wako ndani yetu. Lazima tuendelee kusaidiana na maofisa wa usalama. Lazima tuendelee kuhakikisha ya kwamba tukiona mtu kati yetu ambaye sio wa ukweli, tuhakikishe tumepasha habari. Na la mwisho, tusome kwa wengine. Sisi tuwajua ya kwamba maofisa wetu wa usalama, they are doing their very best. Kama naweza kuwaambia ukweli, yale mambo ambayo kila siku wanagundua na wanasimamisha ndio kulinda maisha ya wananchi wetu ni mengi.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula, ambaye aliongea akisema kwamba ni nia ya upinzani kupinga mambo ya serikali lakini wasichukulie hiyo kuwa uadui, naye alipata majibu kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Mr. President, from your predecessor and what he said yesterday, that dialogue will help this country move forward. We know that we have been critical of your government and we shall continue doing so. But we do so not because we dislike you, you are our president. Every time we say something has not been done right, we intend to make you do it better.
Criticism is good. Hapa unaenda kombo, rekebisha namna hii, hiyo tutatembea pamoja. Lakini kama ni matusi, mimi nasema sasa hiyo hainisaidii, haikusaidii. Wacha tu tuangaliane tujue sasa. Lakini kuongea kwa roho safi, kusema hii tufanye namna hii, hii tukifanya namna hii itaweza, hiyo sawa sawa. We welcome that any day, any time.
Imekuwa ni sherehe ambayo imekamilika kwa njia nzuri, huku viongozi wote wakiitisha umoja na vilevile ushirikiano wakati chuo hiki kinapoanza kufanya kazi yake kutokea siku ya leo. Robert Wanyonyi, KTN Leo.